Assalamu alaikum, karibuni Mapishi Rahisi. Recipe yetu ya leo ni ya chocolate fudge cakes, lakini kwenye tin ndogo ndogo kama mnavyoona. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu, kwa sababu ni recipe rahisi sana kutengeneza. Pia kama unataka kuanza biashara hizo ukaanza kwa kutumia hii recipe. Kama utapenda hii recipe basi like hii video, like ni muhimu, itasaidia channel yangu kugrow, na pia nitajua kuwa mmependa recipe yangu na nitawaletea recipes nyingi zaidi. Na kama wewe ni mpya, subscribe na bonyeza kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Share video na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na sasa tuanze kutengeneza recipe yetu. Kwenye bakuli weka yai moja, maziwa nusu kikombe, mafuta robo kikombe, vanila kijiko kimoja kidogo, sukari kikombe kimoja. Changanya vizuri. Utahitaji unga kikombe kimoja, kokoa nusu kikombe, baking powder kijiko kimoja kidogo na baking soda nusu kijiko kidogo. Utachunga mchanganyiko wako wa unga, kokoa, baking powder na baking soda. Na utachanganya vizuri kwa kutumia mchapo. Kisha mwisho utaweka nusu kikombe ya maji ya moto na utachanganya. Na mchanganyiko wetu wa keki uko tayari sasa. Utachukua tin zako, kama unataka waweza kutumia tu tin moja kubwa, ama waweza kutumia tin kama hizi ndogo ndogo. Nitaweka equal amount kwa kila tin. Na sasa nitazipiga piga kidogo, kisha nitabake kwenye oven ambayo nime preheat dakika 10, na nitaibake kwa moto wa 180 degrees dakika 25 hadi dakika 30, ama mpaka ukitia kijiti katikati itoke safi. Sasa tutatengeneza cream yetu. Utahitaji chocolate gram 200, nimetumia dark chocolate gram 150 na milk chocolate gram 50. Kwa hivyo nimetumia kwa jumla gram 200 ya chocolate. Nitaikatakata vipande vidogo vidogo kama hivi unavyoona. Na nitaweka kwenye bakuli. Kisha ninaweka gram 120 ya whipping cream ya moto. Nimeweka kwenye moto mpaka ikawa moto. Na sasa nimeweka juu yake na nitachanganya ili chocolate yangu imelt.
Kisha nitawacha chocolate yangu ipoe kama saa 1 hadi saa 1:30 mpaka ikuwe nzito. Na keki zangu nimezitoa kwenye oven kama mnavyoona imeiva vizuri. Nitawacha mpaka ipoe kabisa. Ikishapoa utakata kwa juu ulevel kama hivi unavyoona. Kama hutaki sio lazima. Na baada ya kukata kwa juu itaonekana kama hivi unavyoona kwenye video. Na sasa chocolate yangu imeshapoa kama mnavyoona na imekuwa nzito kama hivi. Tunataka ikuwe hivi. Utachukua piping bag yako na utaweka mchanganyiko wako. Na nozzle nilotumia ni ya namba 4B, waweza kutumia yoyote ambayo uko nayo, sio lazima utumie hii. Nitachukua keki yangu na nitapaka cream kama hivi unavyoona. Kisha nitachukua chocolate chips na nitaweka kwa juu. Na keki zetu ziko tayari kama mnavyoona, zina muonekano mzuri sana. Na kama mlivyoona ni rahisi kutengeneza, haichukui muda. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu. Kama umependa, please like hii video, comment hapo chini, share na wenzako ili nao waweze kufaidika. Na kama ni mpya, subscribe na ubonyeze kengele ili uweze kupata notification kila nikiweka recipe mpya. Asante kwa kuangalia video yangu. Bye.